Ilikuwa ni halahala kwa jopo la mawakili wa mrengo wa NASA, nia yao ikiwa ni kuwasilisha kesi mahakamani kupinga uchapishaji wa karatasi za kupigia kura unaotarajiwa kung'oa nanga hapo kesho. Mawakili hao wakiitaka mahakama kuu kubatilisha utoaji wa zabuni hiyo ya shilingi bilioni 2.5 kwa kampuni ya Al-Ghurair yenye makao yake mjini Dubai, iliyotwikwa kibarua cha kuchapisha karatasi hizo milioni 130 zitakazotumika na wapiga kura milioni 19.6 waliosajiliwa.
So if you can actually serve straight away now, then you appear before me tomorrow morning.
Jaji wa mahakama kuu George Odunga aliagiza wahusika wote kwenye kesi hiyo wakabidhiwe stakabadhi na wafike mbele yake hapo kesho ili nipe nikupe ya kisheria ing'oe nanga. Kando na kushinikiza zabuni hiyo kufutwa, NASA inaitaka mahakama kuagiza zoezi jipya la kusaka mchapishaji liandaliwe, lakini kampuni hiyo ya Dubai isijumuishwe wala kuhusishwa.
The perception of this particular company in the eyes of the voters in Kenya has been tainted.
Ni kesi ambayo kulingana na tume ya uchaguzi nchini IEBC yaweza kuathiri maandalizi ya uchaguzi mkuu, huku zikisalia siku 46 kipenga kipulizwe.
Obviously, our timelines will be affected. I mean, it's just, you can see that way. To procure fresh, to start new procurement processes will obviously interfere with the timelines and the election date. And the election date is set in the constitution is on 8th of August. It can't change.
Huku macho yote yakielekezwa kwa Jaji Odunga wa Mahakama Kuu, Jaji Mkuu David Maraga amesisitiza yatakayozingatiwa ni uzito wa ushahidi na taratibu za kisheria kuvitegua vitendawili vyote vinavyohusiana na masuala ya uchaguzi.
As the judiciary, we don't want to hamper that process. And if we interfere with that process in any way, it is going to interfere with the elections. And there is no question of us not holding a general election on 8th of August.
NASA imetetea uamuzi wake wa kuwasilisha kesi mahakamani na kudai wamiliki wa kampuni ya Al-Ghurair wana uhusiano wa karibu na familia ya Rais Uhuru Kenyatta.
Munasikia leo ati ameenda kotini, ati hataki ballot papers ikuwe printed kwa sababu hana track record na hana agenda ya kupeleka kwa Wakenya. Kwa hivyo hataki uchaguzi tarehe 8 mwezi wa 8.
Francis Gachuri, Citizen Nipashe.